TV Entertainment iko hapa Mlimani City Century Cinemax, and of course reason behind sisi kuwepo hapa ni kushuhudia official launching ya movie ya Kiumeni ambayo Ernest Napoleon amecheza pamoja na Idris Sultan, Antu Mandoza, and I'm pretty much sure na wewe utaenjoy. Kana mimi hapa nitafanya super exclusive interviews na wasanii ambao wako hapa Bongo Movie, Bongo Flavor, wachekeshaji na watu wote. Just stick around. Niambie leo, siku ya leo iko vipi kwako?
Oh man, it's overwhelming. The love that people came and support, as you can see, like it's crazy. The media everywhere, all the celebrities came to support us, people from Bongo Movie and all that. It's great. It's a great day. It's a great day for Tanzanian cinema, I think.
Okay.
Yeah.
Watu sasa hivi wanaiona kwenye cinema, wategemee kuipata lini kwenye DVD na cinema?
Ikitoka kwenye cinema itaingia kwenye DVDs. Yeah.
Kitu kingine cha kuambia wanaoangalia sasa hivi?
Wanaoangalia sasa hivi naomba waje kwa wingi kuanzia Ijumaa kuisupport Kiumeni, kuinua soko letu la filamu ili tuweze kutengeneza movie nyingi bora zaidi. Yeah.
Can you speak of the entrance za kuja kuangalia? Yeah.
Entrance. Ni entrance ya kawaida tu ya cinema, tunashindana na movies za kizungu and we're doing well, we're kicking ass.
Thank mambo.
Poa, habari.
Umependeza.
Thank you.
Niambie siku ya leo iko vipi kwako?
Siku ya leo kwa kweli ni siku nzuri. I am happy. I am nasubiri Watanzania waone kile ambacho tumekifanya kwa miezi yote hiyo, almost miezi 8 9, lakini waone vipaji vipi ambavyo kama kina Sise, kina Antu na wengine kadhaa ambao ni mara yao ya kwanza au ni movie yao ya kwanza. Waone content, waone ujumbe, waone quality ya picha. Ninaamini kuna mengi ya kujifunza katika Kiumeni.
Okay. Watu sasa hivi tunaenda kuangalia kwenye theater. Watu wategemee lini ambao hawapo Dar es Salaam? Wategemee kuipata lini kwenye DVD?
Hii iko as soon as possible. I think in 2 weeks time. Yeah, na ni ndani ya siku 14 hii movie itakuwa imesambazwa Tanzania nzima. Yeah.
Kitu cha kuambia sasa wanaotazama.
Wanaotazama nyumbani, Kiumeni is the best movie 2017. Ninaamini na ninakuahidi hutajutia kuitazama Kiumeni. It's amazing.
Ni AyoTV tuko na Idris, unajisikiaje leo?
Very funny.
Unajisikia?
Very funny, yani najisikia very funny.
Okay.
Yani niko happy alafu at the same time niko very excited, at the same time niko very scared. Kwa hiyo nimeicompile kwenye kitu kimoja ni funny. Yeah.
Sisi tulipata nafasi ya ku-preview ile movie.
Yes.
Kuna baadhi ya watu wamekupa comments kuhusiana na part ambayo umecheza.
Watu wengi wameshtuka kiukweli, hicho ni kitu cha kwanza. Watu wengi wameshtuka kwa sababu hawakutegemea kwamba mimi nita act part ambao hawajategemea kama ni comedy. Kwa hiyo unaweza kukuta nimeact iko very serious alafu kuna watu wengine labda wanacheka ni hawaamini, unajua wanaona ni it's funny kiasi kwamba ni hawaamini kitu gani ambacho nakifanya kwa wakati ule. So the comments are very good na wamependa kwamba nimeweza kujistretch kuonyesha level yangu nyingine tofauti kabisa na ile ambayo iko kwa kawaida. And that's a good thing.
Umepokeaje mwamko wa watu? Unaona kumejaa hapa.
Nimeshtuka kiukweli, I'm very happy and this is just so much love kusema ukweli kwa mimi ambaye naona kama ni movie yangu ya kwanza. Kwa jana nilikuwa naongea na my sister Nakaya, you know Nakaya Sumari, yeah? Akaniambia, "I'm very happy for you, so you're doing very good" na vitu kama hivyo. Nikamwambia bana, mimi nimeact kapati kangu ambako ni kama 20% tu, yani hata 30 sidhani kama kanafika ya movie. Akaniambia usishangae, akanitolea kuna mtu ambaye amechukua Oscar juzi, part yake ilikuwa ni 5% tu kwenye movie ya Moonlight na kitu kama hicho. Kwa hiyo anyway, I'm very happy for you na kwa hiyo nafika hapa na naona there's so many people na watu wako wengi kiasi hiki. I'm very happy actually.
Mimi nilishasema kwamba nimesha preview hii movie, kwa hiyo nafahamu hao ni watu gani. Wameact kama wazazi. Niambieni part zenu.
Kama mzazi wa Uswazi. Mzazi wa Uswahilini kwa hii Kiumeni kama mama yake Mandoza.
Okay. Ilikuwa ugumu wote kucheza part ya Uswazi?
Ugumu na Uswazi, mimi mwenyewe Mswazi ndugu yangu.
Kwa hiyo
Haikuniia ugumu kabisa. Haikuniia ugumu.
Okay.
Sababu ni kitu ambacho nimekizoea na naishi Uswazi. Kwa hiyo yale Uswazi husika mkuu ukiuvaa unauvaa kweli. Unauvaa kihusika sa? Yaani kiuswazi Uswazi. Na walinipatia, hawakukosea.
Safi. Na mzee?
Mimi kama kawaida mzee wa Masaki, ambapo kama ulivyoweza kuona cha usiku na ndivyo nilivyocheza pia katika hii movie ya Kiumeni, nimepewa character hiyo hiyo, mzee ambaye ana elimu yake, ana maisha yake na asingependa mtoto wake ambaye amemsomesha nje aje aoe Uswahilini. Kwa hiyo mwanangu Gue nilimkataza sana kuoa Uswahilini.
Unawezaje ukaiongelea part yako kwenye maisha ya kawaida? Wewe kama mzazi.
Yes, katika maisha ya kawaida kwa kweli watoto wanatakiwa kuwa huru, wawe na choice zao. Lakini sasa Mimi nazungumzia character ambayo nimeitumikia kwenye movie ya Kiumeni. Yeah.
Unawaambiaje Watanzania ambao sasa hivi hawako hapa, unawaambiaje?
Mimi naambia wanakosa uhondo, lakini ni kitu ambacho kitu kizuri sana kwa sababu kila mtoto anakuwa na maisha yake. Mimi pia nimecheza mle ndani, nilikuwa simpendi huyu mtoto wa kizungu sababu nilikuwa namuona yupo yupo haendani na mimi, sababu nimeshazoea mama wa Kiswazi. Lakini sio kivile, kwa ina maana kina mama wa Kiswazi, lakini maisha hayo yapo. Na ndio maana tunavaa husika kufanya vile kitu, kuelimisha na kujenga katika, na ndio maana ukaambiwa msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo nilichokifanya kwa mtu mwingine akija akikiangalia au akiangalia hii filamu, vitu vingi watajifunza. Watajifunza wa mama unatakiwa kuwaje kwa mtoto wa kike. Au yoyote tawa kiume unatakiwa uwaje. Mama uwe kiongozi, na uwe kiongozi wa ukweli, lakini usiwe kiongozi muongoza maasi. Unakuwa mswazi mswazi tu, unakuwa yani upo upo tu, mama ueleweki eleweki. Kwa hiyo inatakiwa kujifunza mambo mengi sana. Mimi nasema wanakosa uondo, wakaribie kuangalia Kiumeni. Kama leo watakaoangalia basi wataendelea kuangalia tena na tena, kwa sababu kuna mangumi humo, kuna mambo ya mpira Simba na Yanga humo ndani. Yaani mambo mengi tu. Kuna mtu mzazi mmoja anaambiwa leo ulali kitandani, utaendelea kulala chini maisha yako. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Asante. Hapa na jamaa ambaye yeye alicheza kama mtu mbaya hivi. Mambo vipi?
Na fresh kabisa, mambo hivi.
Naomba uniambie part yako kwenye Kiumeni.
Mimi nicheza as Jiwe. Jiwe ambaye ni gangster, ni kiongozi wa magangsters wote. Kwa hiyo ilivyotokea kwamba bwana Ernest Napoleon ambaye ni Gue amekuja na vitu vyake Uswazi, kwa sisi ndo tumefanya mchakato, tumeiba vile vitu na hivi vitu ndiko navyo mimi sasa.
Okay. Part yako unawezaje kuiongelea in real life?
Ni life part yangu kwa kweli ilikuwa ngumu, lakini haikuwa ngumu sana kutokana na kwamba ni vitu ambavyo vinatokea mtaani. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu kutoa vitu mtaani kukileta katika film. Kwa hiyo nilifanya vile na nashukuru Mungu kwamba mambo yalienda vizuri.
Ulivyopewa ile part uli hesitate? Kuwa na wasiwasi kwamba watu wakiona hivyo wanaweza kanihofia mitaani?
Hapana, nimekuwa nikicheza part kama hizo mara nyingi. Nimecheza Siri ya Mtungi kule kama gangster life hiyo hiyo nimefanya. Kwa hiyo na nilipopata kwenye hii bado ikawa ni kitu rahisi tu kwangu. Sema tu nilichokuwa namuomba sana Mungu kwamba jamaa wanipe ushirikiano wale tulionao wale gangsters wengine ili tuweze kufanya kitu kizuri.
Safi sana. Unawaambiaje Watanzania wanaangalia sasa hivi?
Watu wasapoti watoto wao wanaofanya film, waingie kwenye film industry kwa sababu hii sasa ni ajira. Zamani watu wanafanya kama hobby, lakini sasa ni ajira. Kwa hiyo waingie katika hii fani na ikiwezekana wawe wapeleke mashule wakasome kabisa, wawe professional ili waweze kufanya kitu kizuri.
Safi sana. Okay, as I told you, tuko hapa hivi na Joe Makini. Mambo vipi?
Poa.
Looking fresh.
Asante.
I said niambie kuhusiana na kwa nini wewe umekuja?
Mimi napenda movie. Alafu hii ni movie ambayo imechezwa na wasanii kutoka Tanzania na unajua mimi ni mzalendo. So na nikiwa kama icon, mtu ambaye ni brand kubwa, lazima niwe mfano kwamba lazima tuthamini vitu ambavyo wasanii na washikaji zetu wa nyumbani wanafanya. That's why I'm here.
Okay.
Yeah.
Ulishawahi kuona movie nyingine ambazo Ernest amecheza? Ile Going Bongo.
Idris, no.
Ernest wa Going Bongo.
Sijaona nyingine, siwezi kuongopa, lakini ndio maana nimekuja leo kutazama hii hapa.
Okay.
Yeah, lakini nimekuwa nikiona harakati zake like kwenye social networks na media whatever.
Alright.
Yeah.
Unadhani hii kufanya launching hivi itaongeza kitu gani kwenye tasnia?
Mimi nafikiri hii imebrand tasnia, imeonyesha userious wa watu wanavyofanya kazi kwamba watu wasichukulie poa. Nafikiri kilichobaki ni movie tu yenyewe sasa ichukue nafasi yake, kwa sababu kama unavyoona nimependa kile ambacho nakiona, jinsi ambavyo kumekuwa na red carpet nzuri, watu kama nyinyi mpo, kina Seria, Millard Ayo, AyoTV mpo, which means kwamba ni kitu kikubwa jamaa amefanya. So tukaangalie movie tu ndio kitu kilichobaki, kwa sababu mpaka hapa mimi nimependa kile ambacho nimekiona. Yeah, anytime.
Mpenzi moja kati ya mamilioni, kati ya mabilioni, ni wewe tu.
Mwanangu, umetuletea mzungu?
Baba.
Mwarabu tu.
Vipi? Wewe shoga?
Hapana.
Sio shoga, sio shoga.
Sikiliza, mimi nimeingia bahati mbaya kabisa, bahati mbaya.
Bahati mbaya? Bahati mbaya ndio uvue suruali na shati.
Mpira wenyewe ushaisha tayari. Nani kashinda?
Yanga kashinda 2-1.
Afu refa pale kawabeba.
Unasemaje wewe?
Wasichana wa siku hizi mnakimbia kimbia tu, mnahama na utamu wenu.
Yaani ni zaidi ya kusafiri kwenda sijui Paris, sijui Brazil. Jaribu.
Hebu zima taa.
Hii phone, hii phone.
Inaitwa iPhone.
Kwako.
Safi. Niambie movie umeionaje?
Kiukweli nashindwa kuelezea kwenye maneno mengi, lakini just everything is perfect.
Okay.
Yeah.
Unadhani nini kimeongezeka kwenye Bongo Movie?
Kitu vimeongezeka vitu vingi, yani kuna real life mle ndani. Yani kuna maisha, ile movie imejaa maisha yani ambayo tunayajua na tunayaona kila siku.
Okay. Na mtu ambaye hajaiangalia hii movie unaweza kumwambia kitu gani?
Kiukweli sijui kama inapatikana mitaani, lakini kwa wale ambao watapata nafasi ya kuja kuiona hapa, si movie ya kukosa kuja kuiona, lazima uje. Yani don't miss it. Naomba tu uje kuiona.
Ulipenda sehemu gani zaidi?
Kuna sehemu nyingi ambazo nimependa. Ya kwanza ni ile sehemu ambayo aliangusha zile nguo. Nguo ziko nje afu yeye yuko bafuni afu choo chenyewe passport size. Unajua sisi kwetu kule tunaelewa vitu kama hivyo, umeona? Kwa hiyo kiukweli nimependa movie nzima. Yeah.
Asante sana.
Asante sana.
Niambie movie umeionaje?
Kiukweli kabisa nimefurahia kuja. Nilikuwa mzito kuja, lakini na enjoy kuwepo hapa kwa sababu movie ina kiwango kizuri. Nimependa dialogue, nimependa, imenichekesha, wamejitahidi sana.
Umependa sehemu gani sana kwenye movie?
Nimependa character ya Maestro Akbar alivyokuwa kama na kigugumizi na mshamba. Unajua ni mtu ambaye namfahamu, sasa alivyoigiza vile, kiukweli that was really funny. I had fun with it.
Alright.
So I'm definitely gonna buy my own copy niangalie zaidi nyumbani.
Safi sana. Unaambiaje watu ambao hawajaiona bado?
Watu ambao hawajaiona, just be on the lookout. Kiumeni, kiwango kizuri, tunahitaji filamu kama hizi Bongo hivi sasa.
Niambie movie umeionaje?
Movie nzuri, movie nzuri sana, haichoshi. Unajua kuna movie nyingine ukifika katikati unaweza kusema ah, nimechoka yani, lakini mwanzo mwisho yani kuna sehemu unacheka, kuna sehemu yani unashtuka. So movie nzuri sana.
Sehemu gani umeipenda sana?
Sehemu ambayo ile alikuwa amevaa kaptura ya Yanga, huku mbele imeandikwa Yanga si what, afu huku nyuma Simba jike, vile watu wa Simba walivyokuwa wanamkimbiza.
Yanga Kitu gani ambacho unaweza kuambia ambao hawajaitazama bado?
Waje waangalie, kwa sababu nadhani inaonyeshwa tu wiki 2 eh? Yeah, kwa hiyo watu waje waiangalie, wamsapoti. Yeah.
Unadhani kitu gani ambacho kimeongezeka kwenye Bongo Movie baada ya kuitazama hii movie?
Ni ujuzi mwingi sana naona, yani makameramani, director wote wametumia yani vitu vingi tofauti. Kuna sehemu yani shot fulani ukiziona kabisa unaona yani hizi shot ni tofauti. Kuna sehemu pale alikuwa amepanda juu ya bati, sikutegemea kama atafanya kitu kama hiko. Kwa hiyo ni vitu tofauti. Mimi nimependa.
Niambie kuhusiana na Gatekeeper.
Yeah. Gatekeeper ni movie nzuri, mimi nilicheza kama msichana bikra. Yeah, watu kama hawajainunua wainunue waiangalie.
Mapokezi yamekuwaje? Maana na nyinyi mlifanya launching, unfortunately haukuwepo, mimi nilikuwepo.
Nilikuwa naumwa ya
Okay.
mapokezi mazuri na napata kutoka kwa Ray, nasikia watu wanainunua sana, wanaiangalia, wanaifurahia na anasema kwamba anashukuru na watu wanapongeza, yani watu wote ambao tumecheza, yani cast alizozichagua. Kwa hiyo mimi nafurahi.
Asante.
Asante.
Mimi nimewaambia watu wengi sana wamekuja kuitazama Kiumeni na hapa niko na MC Pilipili. Mambo vipi?
Poa poa.
Umependeza.
Thank you. Oh.
Niambie Kiumeni umeionaje?
Yes, Kiumeni is the best. Mimi kitu ambacho naweza kusema kuhusu Ernest, mimi naona ni kama Kanumba amefufuka. Matumaini mapya kwa nini? Kwa Bongo Movie yamerudi. Yamerudi kwa sababu kwanza Kiumeni, what I like the most, I mean, nilichopenda zaidi ni uhalisia. Waigizaji ni wa Afrika. Umeona eh? Yaani waigizaji ni wa Afrika. You see yule Mandoza sijui nywele, umeona eh? Yaani nimeona wigi ni machache sana. You see nywele is African, aina ya chakula kinacholiwa pale, you see this is pilau. Yaani ni movie ambayo kama itaonyeshwa sehemu kama Madagascar, haitakiwi kutokea sehemu pale imeandika Tanzania. Mtu akiona chakula, Mavazi yale madera, akiona nini watu wanavyocheza, say hii ni wapi? Hii ni Tanzania moja kwa moja. Kwa hivyo unaona huyu kijana amefanya kazi nzuri sana. Lakini pia nimependa budget. Anasema ametumia zaidi ya milioni 40 kwenye kufanya movie. Na ni watu wachache. Watu wanasema kwamba Kanumba katika movie zake nyingi wanasema alikuwa akiuza, ndo alikuwa anauza kwa almost kama milioni 30. Akiuza ile master milioni 30. Kwa hivyo naona kwamba wengi walikuwa wanatengeneza movie za kama milioni labda 10, 12 hivi. Na ile inakuwa inapelekea mtu mmoja kuwa yeye director, sijui nani producer, huyo huyo mmoja. Lakini hapa nimeona script. Mtu kama labda Idris tunajua na maneno mengi, lakini unaona tu anasema karibu kipenzi. Yaani basi umeona hata huyu jamaa huyu Napoleon umuone akiwa na maneno mengi. Unaona tu anasema ha, wallet yangu. Sio wallet yangu iko wapi? Nipe wallet yangu. Naulizia wallet yangu. Neno moja mara 8 mpaka mtu unachoka. Kwa hiyo nimependa ni short story, alafu ni story za maisha yetu ya kila siku, kudondosha wallet, muone polisi, mambo ya madawa ya kulevya, uswahilini, vitu tu vidogo vidogo. Hamna yale mambo kwamba kuna mtu anatakiwa auliwe, sijui kuna mtu anatakiwa anyongwe, sijui kuna kwenda kwa mganga, sijui kuna sijui mapenzi ya kidesign kwamba mtoto wa tajiri na wa maskini, alafu sijui katokea mtu analia. Yaani ni utani utani, yani utani utani ambao hatimaye umeleta story ambayo imekuwa nzuri. Aina ya mavazi nimependa sana, muonekano wa wale wadada walivyokuwa wamevaa madera, kijana mwenyewe nguo alizokuwa anavaa, uwepo wa Simba na Yanga. Lakini pia kumbukumbu nyingine ambayo nimependa ni ya Rashid Matumla. Mimi I've been watching, I've been a very big fan of Rashid Matumla since niko Dodoma. Lakini Rashid Matumla hakuna hata documentary yake YouTube. Hata documentary tu, as a documentary tuone Rashid Matumla akiwa bado mdogo anaendelea na kuwa mkubwa anaendelea. Lakini nimeona hii movie imemuenzi Rashid Matumla. Imeonyesha mambo ya mazoezi, imeonyesha mikanda, imeonyesha pale amekaa, background inaonyesha 2013 as a winner na vitu kama hivyo, which is very nice. Mtu kama Thomas Mashali ambaye amefariki, tunaambiwa kwamba hata katika ile I mean page ya dunia ya WBF ya mambo ya nani waliandika pale kwamba wanamuelewa, lakini sasa hivi tunaweza tusimsikie tena Thomas Mashali na ikawa ndo ameondoka tena, lakini ni mtu ambaye amefanya mambo makubwa. Sasa nimefurahi kwamba kwanza Simba na Yanga imeenziwa, ni utamaduni wetu. Kila Mtanzania Simba au Yanga ni kama dini. Uzaliwe unapenda mpira, upendi mpira, unaweza ukawa pia unaipenda Tukuyu Stars, ama wewe ni huko Dodoma unaipenda labda CDA ya Dodoma ama Polisi Dodoma, lakini una Simba au Yanga. Hata mtu anacheza mpira vipi lazima atakuwa na Simba au Yanga. Na tumeona hapa imetajwa tena, imetajwa kwenye utani. Umeona kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa hivyo mimi nasema huyu kijana naona kweli Kanumba akiwa amerudi katika namna nyingine, na naona kwamba ikiwa ni kumbukumbu kwa watu wanaofanya movie sasa kuweza kuangalia na kuona kwamba I said tufanye movie kama yule. Movie za kina Ray, movie za kina Kajala, movie zilizopita zilikuwa zinajaribu kuonyesha maisha mazuri. Yaani ilikuwa kila kamera ikionyesha hivi itaonekana mtu yuko juu ya gorofa, hello hello, inaonekana mtu akiwa sijui ya gari kali, lakini ule Uswahili, maisha yetu, that's a very nice.
Niko na mtu mwingine ambaye na yeye pia ameishuhudia hii movie. Hello.
Hi.
Hai, umependeza.
Asante.
Niambie kuhusiana na movie, umeionaje?
Kiumeni ni Kiumeni kweli. Nzuri kiukweli, yani kila kitu mi nimependa. Nimependa yani story, nimependa soundtrack za humo ndani, nimependa characters walivyocheza, yani kila kitu kiukweli perfect.
Imekuongezea nini?
Ha?
Imekuongezea nini wewe?
Yani nilikuja na kilo kama 70, nadhani nimetoka na kilo 77. Yani nimejisikia nimenenepa, yani nimeamini kwamba Tanzania tunaweza tukafanya vitu vizuri mbele ya safari. So kiukweli yani nimeangalia, nimefarijika, nimefurahi na nimeamini kwamba tukiendelea hivi basi tunafika pale tunapopataka.
Mtu ambaye hajaitazama unaweza kumwambia kitu gani?
Aye, aise umekosa, yani umekosa, yani fanya ima uje kucheki Kiumeni, trust me. Yani sikutanii, maana kila mtu anasemaga hii movie haijawahi tokea, haijawahi tokea, lakini trust me, Kiumeni is the, yani I must watch movie. Njoo uje kuitazama Kiumeni na hauta regret kabisa kabisa kabisa.
Niko hapa na Ernest na tumeshaangalia movie. Nataka niambie yeye ameionaje siku ya leo after watu kutazama movie.
Siku ya leo Kulikuwa kuna foleni foleni kwa watu walikuwa hawajaja, kwa kuna watu kama wawili kwenye red carpet, nikasema leo, lakini sasa hivi kama umeona theater imejaa, watu wameenjoy movie. Kuna vipande ambavyo mimi sikufikiria watu watacheka, wamecheka. Na I think watu wamependa movie, kwa hiyo nimefurahi sana kufanya kazi nzuri in the future as well.
Feedback zikoje?
Feedback ni positive. I think watu wengi wameenjoy movie. Kama ulivyosikia watu wamepiga makofi baada ya movie, na ni watu wengi ambao wamekuja. Theater ina watu 250 mpaka watu walikuwa wanakaa chini wengine, na wameenjoy hivyo hivyo kwa kukaa chini. Kwa hiyo ni kitu ambacho sidhani kama kimetokea katika filamu za Tanzania za Kiswahili. Napenda Watanzania wajitokeze kwa wingi kuja kuiangalia movie kwenye theater. Tunawategemea mwanze kuja. Ticket zinaanza kuuzwa sasa hivi. Inaanza kuonyeshwa Ijumaa hii kwa muda wa wiki 2. Wajitokeze kwa wingi ili tuweze kuinua soko la filamu la Tanzania, tuweze kutengeneza movie nyingi nzuri kama Kiumeni.